Wanaharakati Updates.
TANZANIA imemaliza muda wake wa miaka miwili wa kuwa mwenyekiti wa kundi la kwanza la kanda ya Afrika, Africa Group 1 Constituency, katika Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, linalojumuisha mawaziri wa fedha na magavana wa benki kuu kutoka nchi 23 za Afrika, ambapo katika muhula wake mafanikio makubwa yamepatikana licha ya kukabiliwa na changamoto za UVIKO-19 na vita inayoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Dr. Mwigulu Nchemba ameyasema hayo jijini Washington DC nchini Marekani baada ya kuongoza mkutano wake wa mwisho wa mawaziri na magavana wa kundi hilo kukabidhi rasmi uongozi wa miaka mingine miwili kwa Namibia kama mwenyekiti na nchi ya Botswana kama makamu mwenyekiti. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Amy Pop.
Mafanikio makubwa yamepatikana kupitia IMF kutoa fedha zile za kukabiliana na janga la UVIKO-19 ambayo kwa nchi yetu Mheshimiwa Rais alielekeza katika sekta za kijamii ambazo za huduma za jamii ambazo zimeweka alama kubwa sana katika maeneo yanayogusa wananchi moja kwa moja. Na kwa sasa ajenda yetu kubwa ilijikita katika namna ya kutumia fursa ambayo inajitokeza katika dirisha la kukabiliana na uhaba wa chakula, ambapo tunaamini kwamba maoni yetu yatafanyiwa kazi ili IMF iweze kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukabiliana na uhaba wa chakula ambao ni madhara ambayo yameendelea kujitokeza kutokana na uzalishaji ulioyumba wakati wa UVIKO-19, hasa kwenye inputs ambazo zinatumika kwenye kilimo, vita vya Ukraine, lakini pia na mabadiliko ya tabia nchi ambayo na yenyewe ni moja ya chanzo kinachosababisha matatizo ya chakula katika kanda mbalimbali.